Kwa sawa upande hii? Ha? Kabisa.
Niko na ombi moja. Nimerudi hapa kuomba ombi moja kwa mheshimiwa katika ile kazi itafanyika katika constituency yetu, tupewe kazi na ile ya mikono itapatikana ipewe vijana wetu wafanye kazi. Kama ni kama Makadara Hamsa, vijana wafanye huko. Bahati namna hiyo na Maringo, vijana Maringo, kama kuna mradi inaendelea wawe wakifanya kazi. Asante.
Kuna mwingine hapa na swali ama amemalizia? Haya, hiyo ni swali nzuri sana, manake pesa ya CDF inafaa kubaki kwa mtaa kabisa, tunaelewana? But hivyo ni vile inafaa. But tena hiyo sheria inaleta tena mambo mengine tofauti. Inasema pia ukipewa kazi lazima pia uwe na stakabadhi zinazofaa. Tunaelewana? So lazima kampuni ikuwe registered, lazima ikuwe compliant na lazima ukuwe expert kwa ile field unasema ile kazi unafanya. Tumeelewana? So hizo ni zile changamoto ziko. So tukipata zile kampuni ziko na hiyo uwezo tunakubali. Serikali imeenda zaidi, imeleta mambo ya Uwezo Fund. Na naambia group zile zitapata pesa ya Uwezo Fund. Manake hizi pesa mkipewa, mnafaa kufanya biashara iweze kusaidia tujue nini kingine inaweza fanya. Si ni kweli? Especially mambo ya manake Uwezo Fund inapatiwa kama vikundi. Mkipewa hiyo pesa zile groups zitapata mambo ya vikundi. So mnakuja pia mnaona committee, tunaangalia ni kazi gani kwa mtaa. Manake sasa hiyo mko na pesa, si ni kweli? Ni nini mnaweza fanya within the modalities za CDF kulingana na ile kadri ya uwezo wenu. Manake ile ingine pia kwa CDF lazima muelewe, ukipewa contract, tunaelewana na mnasikiza vizuri? Ukipewa contract lazima umalize na ichunguzwe na ufanye vile inafaa ndio uanze kudai. Umeelewana? Si ati unakuja unachimba mitaro unaanza kusema ati sijui nilipe. Hiyo sasa nipotelea. Umeelewana? So ndio sababu serikali imekuja na mambo kama ya Uwezo Fund. Kama ni zile vijana wetu especially kwa mtaa, na nawaambia zile groups tutapata pesa ya Uwezo Fund kwa mtaa, huko na zile kazi wanaweza fanya, zile hazihitaji mambo mengi sana, especially mambo ya kupaint mashule. Sio vijana wanaweza fanya, wanaweza fanya. So changamoto zile groups zitapata zikuje, tukae chini tuangalie, wapate pesa ya Uwezo Fund, wapatiwe contract ya kupaka rangi within hiyo mtaa yao. Tumeelewana? So hizo ni zile baadhi tutaangalia. So zile zingine kama kuna major capital project vile mmesema, mtaleta document zenu, lazima sheria nayo ifuate. Hatuwezi vunja sheria tena tuseme ati wewe ni mtu wa Makadara, ati hii kazi utapewa. Tena ni competitive. Kwa hiyo unaleta, mwingine analeta, mwingine analeta. Sisi kama kamati inaangalia ni nani atafanya kazi kulingana na ile value tunataka. Ni sawa? Na ofisi iko pale. Na hizo vitu zote tutakuwa tunaziweka hata kwa website. Tunakuja kwa ofisi tunaziweka, tunasema ni kazi gani tunafanya. Maanake sasa hivi mmetupatia nini mnataka ifanyike. Kwa zote tutaweka na estimates na kila kitu. So wewe ukija unasema nataka hii, unaenda unajaza kulingana vile inafaa. Ukiqualify si lazima upewe. Manake preference ni watu wakaaji wa mtaa. Sawa? Kuna swali lingine? Tumemaliza eh? Sasa mimi nashukuru na tena niombe msamaha manake nilikuja bado kama nimechelewa. But mwelewe ni changamoto ya zile mambo ziko. Kesho pia tunaenda mtaa ingine pia kwa kazi kama hii. Kuangalia zile miradi zimefanyika na tena kukaa kikao nao wazungumze, waseme yale mambo wanataka. Kwa hivyo mkirudi nyumbani, naomba msalimie wale mliokuwa wameacha nyumbani na mwambie mmekuwa na Bena na Bena nawapenda. Na nyinyi mnanipenda. Eh? Hapa naona kuna, lakini hayo nitazidi kuwatendea Kulingana na ile kazi umenipatia. So mkirudi nyumbani, salimia wale wengine mtakuwa mmepata mmeacha nyumbani, na Mwenyezi Mungu azidi kuwatendea wema. Asante.